Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254, akiwa yeye pamoja na mtoto wake. Lakini vile vile surprise ya leo ni kwamba leo kwa mara ya kwanza bwana tumeona Sabure bwana. Ana nini?
Yani ya jikoni, kitchen.
Jiko.
Ameweza kuonyesha palivyo. Kumbe nyumba ni kubwa ile bana. Sasa kama jiko liko vile,
Sasa kama upande wa jiko tu huko hivyo unadhania
Manake ile nyumba ni kubwa sana.
Kubwa sana.
Yaani asiongela sana ase mwanadada Tanasha Donna Oketch kwa sababu ni wanawake wachache sana ambao ye mwenyewe, yani kinachompongeza mimi ni yeye mwenyewe kaweza kusubutu kufanya kitu kama hiki, kununua nyumba yake anayoitaka. Yaani unajua tena
Lakini labda inawezekana kuna mkono wa tajiri fulani kisirisiri bwana.
Unajua mi kusema vile nakumbukia ile caption yake baada ya kuwa amepost amenunua nyumba kwamba ilikuwa ngumu sana kusimama mimi kama mimi kufanikisha hili swala.
Kwamba nimenunua mwenyewe. Okay.
Kwa anamuelezea mtoto wake kwamba mwanangu ilikuwa ngumu sana.
Okay.
Hiyo itabaki mtoto atakujaga, unaona ile hii, unaona baba hii, mama anasema ilikuwa ngumu sana kununua nyumba peke yake. Mahakama, hebu amueni. Na nukuu aliyosema mama akiniandikia mimi, ilikuwa ngumu sana mimi.
Hapo Katanasha kanalia tu.
Yuko pembeni pale analia. Ilikuwa ngumu sana mimi kuweza kununua nyumba kama hii. Alafu leo hii made fine, inakuwa ni hatari sana, ni burudani. Of course mimi nampa hongera kwa sababu kafikia malengo aliyokuwa anayataka na kuweza kapata mjengo wake na ana furaha sana yeye pamoja na mwanae.
Leo sasa tumeona jiko, nadhani siku moja atatupeleka chumbani.
Chumbani au nje.
Anazidi kutu au nje.
Watu wanachokitaka si wanataka waone muonekano wa nyumba yote. Ipoje nyumba yote ipoje? Unajua sawa, wanapona mara sitting room, anakuwa anaonekana sehemu ya kupumzika, anaonekana sehemu sini sehemu chumba cha studio pale, anakuwa anapiga piga muziki nini, anakuwa anaonyesha baadhi ya vipande vipande, lakini nje watu wanataka waone nyumba, je, muonekano nje upoje? Ndio wanacho kilichobaki.
Okay. Sema akionyesha sasa maneno.
Watu watasema nyumba yenyewe kumbe ni ndogo, nyumba si imefanyeje fanyeje. Watu kuna anayeongea hana hata chumba kimoja. Hana kabisa. Lakini kwa sababu tu ana bando na smartphone anaamua kuongea anachokiongea.
Sasa hapa naona Tanasha akaandika kwamba mama pamoja na mtoto wake. Alafu akasema kwamba wapo katika harakati za kuandaa chakula cha usiku.
Cha usiku kabisa.
Au sio?
Yep.
Naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba wow, sasa hizo ndo nyimbo za kuimbia watoto. Sio unamwimbia mtoto Sankoro. Unajua tumeacha kuweka sauti kwa sababu Tanasha kuna wimbo ambao anusikiliza wa watoto, nyimbo za wazungu huko.
Nyimbo zile za watoto za kuwabembeleza watoto zile nini.
Kwa mambo ya copyright na nini, unajua zile. So hatujaona sababu ya kuiweka. Kwa hiyo kuna ile ngoma sorry sorry.
Nyimbo za watoto ambao hawajui kama mimi, utatafuta tu nyimbo za watoto utazipata, utasikiliza za kubembeleza watoto.
Kwa huyu hapa sasa, huyu hapa anasema kwamba sasa hizo nyimbo ndo za kuwekea, sio anamwekea mwimbo
Watoto. Sankolo, sankololo, ai, sankolo, sankololo.
Sankoro, Sankoro, Sankoro.
Kama Ronaldo
Kama sasa hizi hapo hivi jamani, sio nyimbo za sasa.
mzamzuka
Kipindi huyu Nasibu yuko kwa Junior,
kwa Diamond.
eti huyu Nasibu yuko kwa Junior.
Ya, anaweza ni Junior pia.
Kipindi huyu Nasibu yuko kwa Diamond. Diamond alikuwa anasema kwamba mtoto bwana akisikia ngoma ya Yope anastuka sana bwana.
Si kwa nini?
Sijui kwa nini bwana.
Mondi anajivalilia kwamba mtoto akisikiza Yope anapata mzuka fulani.
Anapata mzuka fulani.
Kwa sababu yeye Yope anaipenda sana mwenye Diamond mwenye Yope anaipenda sasa kwa sababu ne akisema au mwanangu ne yuko Diamond ngoma nini? Mbona astuka sana akisikia tu gang.
Anastuka sana bwana. Unaona? Huyu mwingine anasema kwamba yani ni kama vile mimi ambavyo napenda nyimbo za watoto, napenda sana kuliko hata nyimbo za wakubwa. Anasema kwamba napendaga sana kufuatilia channel ya watoto, channel yangu ambayo waga naipenda sana. Anasema kwamba hizi nyimbo waga nasikiliza hata kama sina mtoto. Nachukua tu time yangu, niko busy na nini nasikiliza. Anasema kwamba kuna wakati ambapo nafika naanza kumwimbia mtoto huku tunacheza kwa pamoja.
Kwa pamoja
So anasema kwamba kwa kweli hizo nyimbo nazipendaga.
sana.
Wimbo ambao alikuwa anamwimbia
Kwa wamama wanapenda kusikiliza zile nyimbo za watoto zile.
Za kubembelezea mtoto asinzie.
Sorry, sorry.
Sasa wewe ndugu yangu, kipindi unataka kusinzia, labda ulishawahi kuimbiwa nyimbo kama hizo, au ndo unaonyesha unataka kulialia, unapigwa banzi. Kalale. Yaani kofi ndo inakupeleka kwenda kula. Kalale, pumbafu wewe. Nauli.
Au alikuwaga mzazi anakushika alafu anaanza kukutikisa. Ta, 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 ta.
Yaani hapo,
Utazania unasafiri huko kwenye gari.
Ukimsumbua hapo unafinywa na kufinywa. Anakutikisa hivyo ili utulie usinzie, lakini yule bado unaosha mara miguu nanyosha. Pigwa banzi dia sasa. Alafu anaendelea na kazi zake maana unamchelewesha.
Kwa sasa kwamba jiko liko vizuri sana. Hongera sana Mama NJ kwa nyumba yako mpya. Kwa sasa kwamba Nasibu ni mzuri kwa kweli. Na sasa hivi bado wiki mbili tu tunangoja birthday yake iweze kufika. Jamani, Mwenyezi Mungu akurindie katoto ketu. Wakenya tunamlea wenyewe na Zaiz Boss Lady alitutabiria.
Kwa hiyo tunakubali, wamekubali kwamba wa yule mtoto hawahitaji tena ile si baba tunataka umlee mtoto, si baba anaenda rudi. Wamesema atalea wenyewe.
Kuna saa kwamba jamani katoto haka kamondi mtupu yani. Kuna saa kwamba mtoto mwambie mama yako ani broko. Kuna saa kwamba naye katukomesha wa Kenya jamani. Sasa hata heri shemeji Kiba mara mia ana robo ya huruma. Ndo nini hiki? Anasema kwamba sasa hata heri shemeji Kiba mara mia ana roho ya huruma. Okay, anasema kwamba sasa huyu katukomesha wa Kenya. Anasema heri shemeji Kiba mara mia ana roho ya huruma.
Ana roho ya huruma.
Hopeful Nasibu kwetu asichukue tabia wala roho ya baba yake.
Lakini wanajua ya ndani. Je, kama Mondi anahudumia fresh kabisa, eh?
Anasema eti Alikiba ana roho ya huruma bwana.
Ana roho ya huruma.
Kuna sasa kwamba I really love this child and her mom. Kuna sasa kwamba Boss NJ, kuna sasa kwamba Nasibu nakupenda sana mtoto mzuri. Kuna sasa kwamba na mimi niko katika harakati za kutengeneza mji wangu. Nadhani jiko langu nitakuja kulitazamia hapa. Anasema kwamba najisikia amani sana kuanza kujenga mji wangu. Kuna sasa kwamba umenunua au umepanga kama wasanii wa Tanzania, huku wakisema nyumba zao kwamba wakisema nyumba zao kumbe uongo. Kama umenunua hongera zako bwana. Na huyu naona ni Mtanzania, so anasema umenunua au umepanga kama wasanii wa Kitanzania huku.
Watanzania ndo wale wataalamu wa kusema kwamba ni nyumba yangu hii, namshukuru Mungu asiye nipo kwangu. Mwisho wa siku humuoni tangu yeye nyumba yake aliyosema, kumbe alikuwa amepanga, ila tukapata ila ya kupanga chumba au nyumba yote, anasema nyumba yangu. Japokuwa anasema kwamba hata kama umepanga sehemu nyumba yote ile ile inakuwa ni ya kwako ile. Pia inakuwa ni kwako. Yaani unaweza kusema kwamba eti yaani unaweza kusema kwamba eti kwa sababu hata mwenye nyumba anaitwa Fred, basi twende kwa Fred bana, wakati ni unaishi wewe peke yako pale, alafu sema twende bana karibu kwa Fred bana pale hivi.
Sio upo.
Pale ni kwako, patabaki kwa kwako.
Kweli. Huyo ni mwanadada Tanasha, ila yeye Tanasha alisema amenunua au sio?
Yeye alisema kwamba amenunua nyumba yake kabisa na anafurahi kwa sababu huenda zamani alikuwa anaishi kwa anti yake.
Yeah.
Alikuwa kwa anti yake, kwa hiyo baada ya kutengeneza nyumba yake kununua, ikabidi atoke kwa anti na akawa amehamia kwake rasmi.
Akahamia kwake.
Mpaka sisi tunamuona ana furaha, hakuchelewa kuhamia, ameenda chap chap ili mambo mengine yaendelee, afanye mambo yake kwa uhuru zaidi. Kama ni muziki anapiga kwake pale pale nini, anaingia studio, anajitengenezea kichumba fulani ambacho kama vile studio, anakuwa anafanya mazoezi, anaandika mistari, vitu kama vile burudani.
Kweli kabisa. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nayo, lakini tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.